Ya Kapkugo imeanza hii leo katika Shule ya Upili ya Kapsokwony kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Hafla hiyo inajumuisha maonyesho ya vyakula, muziki, mavazi na kaida nyinginezo za jamii ya Wakalenjin. Wanji Sostin na kina cha taarifa hiyo.
Jamii pana ya Kalenjin inayojumuisha jamii ndogo 10 kote nchini zimekongamana katika Shule ya Upili ya Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kwenye tamasha la Kapkugo. Kapkugo maana yake tunarudi kwa mzee wetu, kwani wanasema kuwa chimbuko la jamii hii ni Mlima Elgon. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei aliongoza baadhi ya viongozi wa jamii hiyo kuanzisha maadhimisho hayo ambayo wanasema kuwa yatakuwa ya kila mwaka.
You find nowadays people fight, communities fight, we have interclan wars, but when you look back at what is happening, it is because of the cultural parameters that we have forgotten.
Kosgei anasema kuwa uwepo wa teknolojia nchini na kuasi utamaduni kumechangia pakubwa kupotoka kwa maadili, akisema serikali imeweka mikakati kufufua tamaduni nchini.
You need to be proud talking your language. You need to be proud observing and respecting your culture.
Baadhi ya viongozi wa kike waliofika hapa wakiongozwa na naibu gavana wa Bungoma Jane Fambatiani wanasema kuwa kwa sasa wanawake wana nafasi ya kuongoza taifa.
Out of the 8 deputy governors, wanne wanatoka katika community ya Kalenjin.
Is going to provide a platform for us to speak to each other and to come up with a common standing.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.